20 walitatizika baada ya kula chakula cha msaada katika kituo cha Kigambura, eneo bunge la Kikuyu. Wananchi hao walilalamikia maumivu ya tumbo, kufura kwa ulimi pamoja na vidonda vya koo. Kwa mujibu wa mashahidi walioshuhudia, watu hao walipokea sukari, mafuta ya kupikia, unga wa mahindi na dengu, ambavyo ni vyakula vilivyosambazwa na wanaume watatu na mwanamke mmoja waliokuwa ndani ya gari aina ya Toyota Land Cruiser ambalo nambari yake ya usajili ilikuwa imefichwa.
Ukipika ni mzuri, unaosikia tu ni mzuri, lakini kukula ndio unasikia unakula kijiko mara moja, mara mbili, ya tatu unasikia kunywa maji kiwi hapa hapa, unasikia ni kama kitu inajifunga hapa kwa koo. Naona unasikia vibaya, sasa unatafuta maji, kunywa hiyo maji unatema juu iko na chumvi ndani, ni kama kali, sijui iko na nini.
Sasa watu wenye wote walipewa hizo chakula ningependa warudishe juu hizo chakula si poa. Juu mimi ni kweli nimetest hiyo sukari na si poa. Hata sasa tunaongea na nyinyi ulimi unasikia kama ni kuchoma chomwa.
Imesemekana yule anataka kupeana chakula yeyote apitie kwa serikali, na imesemekana hivyo na tumetangaza. So wananchi msikie vizuri, yule anapeana chakula usiku, kwanza mnafaa mjue ni nani.
Wachunge sana, sababu wakati huu pia kuna mambo ya siasa, na mambo ya siasa inaleta mambo mabaya. Na tena wale wanafanya hivi kama ni siasa, hapana cheza na watu juu ya maisha ya watu na siasa.
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa Konoin, wadi ya Elbomos, kaunti ya Bomet, wameandamana na kutaka kaunti hiyo kuchunguza zaidi madai ya ufujaji wa pesa za kujenga daraja la eneo la Takarambe ambalo limesababisha vifo vya watu 7 kufikia sasa. Inaarifiwa kwamba ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, mtazamaji, watu 7 wamepoteza uhai wao wakijaribu kulivuka daraja hilo ili kwenda ng'ambo ya pili, jambo ambalo wakazi wanamtaka waziri wa ujenzi wa barabara wa kaunti hiyo ambaye ni mhandisi Joseph Terer kulichukulia kwa uzito unaostahili.
Reason why we are here today is because of the two projects of bridges, one connecting Kirimose Targambe, second connecting Shomo Targambe. So what we are asking here, because the tender was given following the procurement procedure, we are asking the county government, from the governor to the CEC, to the CEO, to MCA, can you come to the ground and highlight this issue, because the residents are suffering. Yesterday, we buried somebody who drowned in this river. So we are asking, in fact, we are inviting the EACC to come and investigate this matter. And furthermore, we are asking the county government if it is possible to compensate the families who have lost their loved ones because of this risk. So we are asking the senator, because you are the person who is playing the oversight role in the county government, can you come to the ground, invite the people from EACC? This matter should be dealt with, and we will not relent until no stone will remain unturned until this issue is completely dealt with.
Watu wamekuwa wakipoteza uhai kwa hii daraja yenye haijakamilika. Sasa tunaambia county government siku ya leo, kama MC alisema jana, pesa ya hii daraja imetengenezwa. Sasa tunaambia kwamba wakuje watengeneze haraka, hatutaki kuona watu wakipoteza uhai hapa tena.
Na kwenye taarifa inayofungamana na hisani na utu, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi akishirikiana na kikundi cha Yoga Heart Kenya wametoa msaada wa vyakula kwa takriban watu 200 wanaoishi na ulemavu katika eneo bunge la Westlands. Chakula hicho kinakadiriwa kwamba kitawakimu angalau kwa muda wa wiki 2. Vilevile wameomba wafadhili wengine kuzidi kujitokeza ili kuwasaidia watu walioathirika zaidi wakati huu wa makali ya virusi vya korona.
Siku ya leo tuko hapa kwa Loresho Primary tukiwa pamoja na mheshimiwa ambaye ametuletea chakula. Kama kuna watu wamefanikiwa kupata mjumbe mzuri ni sisi watu wa Westlands, kwa sababu tunapopata shida yeye huwa karibu.
Unapo wakati huu wa kiangazi ya coronavirus bado ametuletea chakula. Anajali maslahi ya wazee, anajali maslahi ya waliofinyika sana na hata walemavu. Kwa hivyo tunamwombea Mungu aendelee, na hata wakati mwingine akitaka kitu bado tutampatia, sababu yeye amekuwa baba wetu mwema. Asante sana. Mungu.
Tumekuwa hapa tumesaidiwa sisi walemavu na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tumefurahia sana juu jinsi wetu wengi hawana chakula na wamekaa kwa manyumba. Mheshimiwa ametufikiria, tumefurahia sana, tunashukuru sana. Tunaomba sana kwa serikali pia itukumbuke juu kuna baadhi yetu wengi sana ambaye hawana kazi, hawana kitu cha kufanya. Ningeomba serikali wafikirie Kenya mzima, sio hapa peke yake. Mahali popote kuna mlemavu, ninaomba serikali imfikirie.
Today we are serving people with disability from various forms of disability. Cancer survivors, we are serving people with physical disability, deaf, and others. So this program is running every day. We identify people who are vulnerable from various communities and we bring them together and then we distribute the food that we have collected. So we were just want to encourage that those who are benefiting and those who are helping us get the food, please don't be anxious, because the little we have, we have to give out. And if we don't have enough, then we look for more and give. So we just want to say thank you very much for those who have supported us. Today, we have York Hearts group that has brought the food. And yesterday we were doing with the Pangach team. And every day we find others who are giving us some provision.
Na kwenye siasa, kufuatia minong'ono ya uwezekano wa Rais Uhuru Kenyatta kufanyia mageuzi uongozi wa chama cha Jubilee katika bunge la taifa, baadhi ya viongozi wa eneo la Magharibi akiwemo mbunge wa Lugari Ayub Savula tayari wameunga mkono mchakato mzima. Kauli za viongozi hao zimetolewa siku chache tu baada ya Jubilee kuwateua viongozi wapya katika bunge la Seneti.
Hiyo mimi niko chama cha ANC. Tayari chama cha Jubilee kimetengeneza Senate yao, mabadiliko kule. Wiki ijayo mabadiliko yanakuja kwa National Assembly, bunge yetu National Assembly. Na mimi kutoka upande wa Western huku sisi tunaunga rais mkono, mabadiliko yafanywe ili ajenda ya serikali iendelee wapi? Mbele. Si itakuwa mzuri? Hatutaki maneno mingi. Hata mimi naona wajumbe wengi kutoka Western, karibu wajumbe 6 wametembelea Musalia na hawa wajumbe wanakuja chama cha ANC. Hiyo ndio vizuri kabisa. Ndio tuinue chama yetu hiyo kubwa.
Haya ya kutokota yaachwe endelee kutokota. Kwingineko ni kwamba mzozo kati ya wanyama pori na binadamu katika kaunti ya Taita Taveta umezidi kwa siku za hivi karibuni, ambapo fisi, chui na hata simba kutoka mbuga ya Tsavo wameonekana kuwavamia wakazi majumbani mwao na kusababisha hasara kubwa kabisa, mbali na maafa ambayo yameshuhudiwa, kama anavyoelezea mwanahabari wetu wa ukanda huo Hezron Kimari.
Naam, kwa hivi sasa niko katika kijiji cha Mwakingali katika eneo bunge la Voi, na kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia visa vya mara kwa mara vya wanyamapori ikiwemo fisi na chui ambao wamekuwa wakiwavamia wananchi, na hivi sasa nitakuwa nazungumza na wananchi watueleze kuhusiana na swala zima la wanyamapori kuwavamia wananchi mara kwa mara manyumbani mwao, na je, hatua gani za serikali zimechukuliwa?
Sisi kama wakaaji wa Mlekenyi tunasikitika sana shauri ya kuhangaishwa na chui. Tumeanza kufuga mbuzi kidogo kidogo, lakini mwisho wake ama mwisho wa siku huwa hatujui pahali huwa zinaenda. Mwaka jana nilikuwa nimefunga mbuzi huwa za mapacha na zilipotea mbuzi 9. Na hadi wa leo sikuona ni wapi ama ni wapi hizo mbuzi zangu pale zilienda. Jirani yangu mwingine pia naye zake zilifanyika hivyo hivyo. Chui akaja akavamia akaziua mbuzi 13. KWS waliitwa, walikuja wakapiga picha zao, wakaja wakabeba mnyama wao ambao chui alikuwa amelala pale ndani kwa hilo boma la hizo mbuzi. Usiku wa kuamkia juzi, kuna jirani yetu mwingine pia mbuzi zake ziliuliwa 3 na chui. Chui alikuja mara ya kwanza akavuta mbuzi wa kwanza akaenda na yeye, wenyewe akaamka pia. Walipoamka chui akakimbia. Waliporudi kulala, Bado akarudi tena akaja akaua zingine mbili. Usiku wa kuamkia leo asubuhi, jirani yangu Elizabeth Keke alivamiwa jana saa 4 za usiku na chui ambao walikuja wakabeba mbuzi moja wakaua kabisa na wakavuruta wakaenda nayo hadi juu mlimani. Sasa sisi wakaaji wa Mlekenyi tuna wasiwasi mwingi, maana huyo chui haswa anapita katikati ya miji na kuna watoto, na haswa sasa ni wakati wa shida kupambana janga la corona. Pengine mtu ametoka usiku kujisaidia, haswa ni tisho kubwa kwa sisi wananchi. Ombi langu ama ombi la kijiji ni KWS iweze kuzuia wanyama wake, la sivyo wananchi wachukue hatua pambane na wanyama.
Kusikia mbuzi napiga makelele kutoka hivi, mbuzi iko chini. Wakati kijana wangu ametoka kutupa fimbo, akatokezea na huko nyuma. Mimi na kutokezea akawa ameenda. Alipoenda tena akarudi. Sasa huko kurudi mimi ikabidi nilale nje, nikachoma nini? Nikachoma mavi ya ni mavi yao hapa, ndio hata ngaibidi kulala hivyo hivyo nje mpaka kukapambazuka. Mbuzi zangu zimebakia ni mbili. 10. Zinapotea hivi. Siwezi jua zimepotea na nini.
Tumehangaishwa sana, hata tunalala usiku na shida, wasiwasi na uoga. Hata tulikuwa tunaomba kama itawezekana watu wa Kenya KWS at least watusaidie kumaliza huyu chui, maanake si mara ya kwanza huyu chui kuja hapa mtaa wetu wa Mlekenyi. Kuna kitambo kama last year but one two, kuna chui aliua karibu mbuzi karibu 6, lakini hata mpaka sasa nafikiri hiyo compensation hatujapewa na watu wa KWS. Sasa tunaomba sisi watu hapa kijijini hapa Mlekenyi Voi Mwakingali tupate usaidizi huo kutoka kwa serikali, at least tuone tutasaidiwa kivipi. Yule bwana ambaye kuna huyo mama ambaye mbuzi wake karibu 4 waliuawa, tunaona ni big loss.
Kumekuwa na matukio ya chui kuvamia na kuja kukula mbuzi usiku. Na sasa kwa sasa anakuja mapema sana mpaka saa 4. Tunakumbuka kitambo alikuwa kuja late sana. Lakini sasa anakuja mapema, na sasa unajua sisi wakaaji wa huku vyoo vyetu viko nje, mtu anaweza toka kwenda kwa choo na akapatana naye akaumizwa. Sasa mimi je, nilikuwa naomba KWS ikuje iangalie masuala hiyo, mnyama mahali anajificha, kama nikuja kumwekea mtego aje amwekee mtego, wachukue mnyama wao waende naye.
Na hayo ndiyo maoni ya wananchi kutoka eneo hili la Voi kuhusiana na swala zima la mzozo wa wanyamapori wa mara kwa mara. Na kwa hivi sasa ombi lao moja kwa serikali, hasa kwa shirika la KWS, ni kuhakikisha kwamba kunayo suluhisho la kudumu kwa mzozo huu wa wanyamapori, na vile vile pia wale wote ambao wamepata madhara ya mzozo huu wamepata fidia kwa ajili ya wapendwa wao ama mali zao. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante Kimari. Tuvuke sasa chini.